Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mzee Jafari. Tunakwenda kuyazungumza mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. TFF uchaguzi, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini pia kauli ambayo ameitoa ama andiko ambalo amelichapisha afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kusema kwamba wana Simba twendeni KMC tukaagane siku ya Jumapili. Nenyewe tutakuja kuidadavua hapa, wao wameielewa kwa upande gani. Mzee wangu shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama, kwema.
Kwema. Kwanza umesahau kujazia.
Kingine tena.
Mimi sio shabiki, mimi mwanachama.
Yes, nimesahau kuongezea hapo.
Mwanachama.
Mwanachama wa Simba.
Mwanachama wa Simba.
Tena mwanachama hai.
Kabisa hai. Hai kabisa, wala sidaiwi.
Siku nyingine mzee wangu nikitambulisha kama hivi nitataja na hilo.
Mwanachama pia kiongozi vile vile.
Kiongozi, mwenyekiti.
Wa tawi. Twende na Chui, tawi la chui.
Tawi lako nalisahau sana mzee wangu. Tawi la chui.
Tawi la Simba chui Temeke.
Simba chui Temeke.
Yeah.
Sawa. Mzee wangu tuanzie hapa. Kauli ya Ahmed Ally ama andiko lake ambalo amelichapisha katika mtandao wake wa Instagram kuwaita wana Simba twendeni KMC tukamalize mchezo dhidi ya Kagera Sugar tukaagane. Maana kuagana huko ni kwamba maana yake mimi nilivyoelewa kwa maana ya kwanza hakuna mchezo mwingine tena.
Inawezekana kwa sababu tulishasema sisi mchezo wetu wa mwisho kwa tarehe zilizopangwa na bodi ya ligi na TFF wenye dhamana ya mpira kutoka FIFA, kesho ndio tunamaliza ligi, ndio mechi yetu ya mwisho kesho. Kwani kuna mechi nyingine inakuja mbele?
Tarehe 25.
Sisi hatuitambui hiyo, pengine bonanza. Pengine hilo bonanza, lakini mechi ya ligi kesho. Hata ukiangalia ratiba ya TFF na bodi ya ligi, ligi inakutamatika kesho. Hiyo nyingine ikapanga nani?
Na ile ambao wameposti wenyewe kupitia ukurasa wa Instagram kwamba tarehe 25 kuna mchezo ule ambao ulighairishwa tarehe 8 na 15.
Hatuishi kwa kuposti kwa Instagram. Mimi nafikiri kuna maandishi, watuonyeshe maandishi waliowakabidhi Simba. Waliowakabidhi Simba kwamba mechi tarehe 15, mechi tarehe 25. Sasa mambo ya kuposti, hata mtu yote anataka posti, anataka edit, akaingia kwenye ukurasa akaposti. Kwa hiyo sisi hatulii maanani kicho hiyo posti yao. Sisi tunachosema Simba tunamaliza ligi kesho, ligi ya Tanzania bara inakwisha kesho. Kesho tunakwenda wana Simba tukajaze uwanja wa KMC, tukaagane na wachezaji wetu wanaenda kuanza likizo. Ndio mechi yetu ya mwisho sisi kesho. Hiyo nyingine wanajua wao.
Mzee Jafari, awali mlikuwa mkiungana mkisema kwamba nyie mnafuata kile ambacho anakizungumza bodi ya ligi, lakini sasa hivi ni kama mmekengeuka hivi, mnawakataa kwenye ile kauli ya kusema mechi imesogezwa tarehe 25, mnakataa moja kwa moja kupitia afisa habari wenu jinsi ambavyo amepost.
Wala tupitii kupitia afisa habari. Sisi wenyewe wana Simba tunajitambua. Kila mtu anaelewa tarehe ya ligi. Lete hapa ratiba ya ligi ya TFF au iliyotoa bodi ya ligi na kusha ni ligi. Ligi inaisha lini?
Awali ilitolewa ni tarehe 22.
Sawa, ndio hiyo, sio awali. Hata sasa hivi ukisoma taarifa za bodi ya ligi na TFF, ligi inatamatika kesho. Kama huo mchezo wa tarehe 25 utakuwa wa ziada, sitachukulia kama bonanza. Ligi inakwisha kesho. Hiyo kama tunakwenda kucheza tarehe 25, tarehe 25 kama tunakwenda kucheza, pengine bonanza la kusaidia watoto yatima au kusaidia wanamama wajawazito au pengine kuna kitu cha kuchangia kwenye serikali, lakini sio ligi. Ligi imeisha kesho. Kesho inakwenda kuisha. Sawa, tunakwenda kesho kwenda kuagana na wachezaji wetu, kwenda kuagana na makocha wetu, wakaanze likizo, waiachie kamati ya usajili, sawa sawa, kamati ya usajili waendelee na maboresho mapya. Tunajiandaa na Simba Day
na mechi za kimataifa. Lakini ukizungumzia pia katika hilo, nyie msimamo wenu jinsi ambavyo mnauweka wa hatuchezi. Bodi ya ligi wao wanasema mechi ipo tarehe 25. Young Africans na wenyewe wanasema hivyo hivyo mechi iko tarehe 25. Hakuna ile kitu ya moja kwa moja kusema kwamba Simba hawatoleta timu. Hatuoni mkiposti hivyo Simba kama Simba, tunaona kupitia viongozi baadhi na mashabiki mkizungumza.
Unajua Simba mwenda Simba, yani Simba ukimkuta kaka kimya au Simba mwenda pole ndio mla nyama. Hasa wanatakaje? Wasubiri siku ya siku ndio wataona ukavu wa Benjamin Mkapa. Hiyo siku ya tarehe 25. Sisi tumesema kama wana Simba, sisi wana Simba tunasema mechi yetu ya mwisho ya ligi kesho. Hiyo nyingine mechi gani? Kama ya kirafiki sawa. Kama ya kirafiki hizo okay, sio ya ligi. Mechi iliyopangwa kiutaratibu na sheria ya ligi na sheria ya FIFA ni kesho tunakwenda kumaliza ligi. Sawa, wala sisi hatutishiki wala hatubabaiki na hiyo tarehe 25. Hiyo tarehe 25 kapanga nani? Mechi imepangwa Dodoma. Mechi imepangwa Dodoma. Mechi imepangwa bila viongozi wa bodi ya ligi, bila viongozi wa TFF. Sawa? Mechi imepangwa na madaraka. Imepangwa na serikali. Sasa serikali wanapanga ratiba ya ligi. Serikali wanapanga ratiba ya ligi. Hey, kwa sababu chombo cha mpira kiingiliwi. Chombo cha mpira kinafuata sheria za FIFA. Sawa sawa.
Kama kulikuwa kuna haja ya kupanga ile, walitakiwa hata wale waitwe kwenye kikao kile kilichofanyika Dodoma.
Ilibidi kikao kibalance.
Bodi ya ligi, TFF iwepo. Kwa nini waende wakapange Simba na Yanga tu? Wao ndio wanasimamia mpira. Sisi tunatafuta taarifa za wenye mpira wao. Kwa hiyo sisi tunachokuambia ndugu mtangazaji, mechi na tunamaliza kesho tarehe 22. Tutakwenda KMC, tutajaza uwanja pengine kupita kiasi ili kuagana na wachezaji wetu.
Mzee Jafari, na zile nazozisikia kwamba Simba pia mmeamua kufanya mgomo baridi katika hii mechi, kwa maana ya kwamba kama kweli mtapeleka timu basi hamtoingiza ile first 11 ambayo watu wanaifahamu. Watu hawatamuona Mpanzu, hawatamuona Kamara, hawatamuona Ngoma. Mtachukua wale vijana ambao huenda hawapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi kwa kufanya hivyo, Mzee Jafari.
Tunaweza kwenye hicho kwa sababu taratibu za ajira zinasema kabisa tangu kwenye mikataba yetu kwamba baada ya ligi kutamatika, asubuhi wachezaji wanaanza likizo. Sawa sawa, asubuhi wachezaji wanaanza likizo tarehe hiyo, kesho tarehe 23 wachezaji na makocha wanaanza likizo. Sawa sawa, kila mtu ana mipango ya kusafiri. Kuna mwingine atakwenda kupumzika Dubai, mwingine atakwenda Amerika, mwingine atakwenda wapi. Watu wana tiketi zao tayari. Sasa hatuwezi tukazisitisha tiketi za watu au mapumziko ya watu. Sisi tunafuata taratibu, ligi inakusha kesho, wachezaji wataanza likizo. Kamati ya usajili ianze kazi yake, vifaa ulivyopointi tutataka kuviona kwenye ligi mpya, ligi ijayo na Simba Day. Tunajiandaa na Simba Day. Umeshaona?
Kwa hivyo na ndio mmedhamiria kabisa kwamba tuone wakina Chasambi, wakina Edwin Barua.
Inawezekana.
Hamuogopi dhama ya kufungwa goli nyingi?
Zalma?
Ya kufungwa goli nyingi.
Gharama kufungwa goli nyingi. Kwanza hata hao wachezaji hawatakwenda. Sisi tumekuambia, wenye Simba tumekuambia, hatuendi, hatutaki mchezo huo. Sawa, huyu atakayepeleka timu, huyu atakayepeleka timu, basi atakayepeleka timu machungu. Sawa? Machungu na gharama za hiyo atabeba yeye.
Machungu na gharama za mashabiki na wanachama wa Simba.
Atazibeba yeye. Atazibeba yeye, huyo lazima kupeleka timu. Wenye timu tumeshamwambia hatutaki timu iende. Sawa sawa, hatutaki timu iende. Kama huyo point 3 wakampe shauri yake. Hatuna shida sana na ubingwa sisi. Ligi ipo tu. Ligi ipo tu. Ligi ipo, mwakani ipo, tutajiandaa na ligi nyingine. Sawa? Na wala tutapiga kelele sisi. Point 3 kama huyo wampe, kwa sababu kulazimisha lazima achukue ubingwa mara 4, na alichofanya tangu tarehe 8 kufunga funga milango pale ili kwa kuogopa kufungwa, kufunga milango akijua kwamba ili naliamsha kesho mpira utakuwepo, ili apate pointi za kihivyo awe bingwa mara 4, wampe tu. Hatuna shida na hiyo.
Kwa hiyo safari
Sisi Simba Sports Club. Sawa? Hatufikiri sana ligi. Sasa hivi tunachofikiria mawazo yetu na ndoto zetu, kila kukicha tunakosa raha ni kutaka kulichukua kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Simba.
Fikiria, sisi hatufikiri kombe la bati hili bwana. Kombe la bati. Hawa kusherehekea kombe la bati shauri yao, acha washerehekee.
Kombe ya dhahabu.
Tunataka mbele, tunataka kwenda mbele zaidi, kuchukua makombe makubwa.
Lakini mbele si mnaanzia kufanya vizuri sasa kwenye ligi mzee?
Kwani nimefanya vizuri na mwaka wangapi nafanya vizuri hapa na bado niko hapa hapa. Sawa sawa kimaendeleo. Maka unapochukua kombe lile hata kifedha, hata kimaendeleo ya klabu. Sasa hivi kama Simba angekuwa amechukua klabu bingwa mara 2 au mara 3 au shirikisho mara 3, leo ungekuta hata swala la uwanja tusingekuwa tunapiga kelele. Swala la ndege yetu tusingekuwa tunapiga kelele. Swala la miradi, kwa sababu hela ipo. Hela ipo. Kwa hiyo tunapigania kule ili tutimize ndoto zetu za kupata viwanja, kupata ndege yetu, kupata miradi yetu mingine, Simba ijitegemee. Sawa.
Kama ikitokea sasa imefika kwa mfano siku ya kuanzia Jumatatu na Jumanne ndio siku pekee ambazo tunazitegemea kuona tamati halisi kwamba mchezo utakuwepo ama la. Ikitokea klabu yenu wakaposti na kuwaita mashabiki twendeni tukamalizia mchezo dhidi ya Young Africans, nyie kama wanachama hili mtalipokeaje?
Klabu kama ikiposti, viongozi wakiposti, lazima watupe sababu. Lazima watupe sababu, watueleze kwa nini wameamua kucheza, kwa nini wameamua kuipeleka timu. Sawa sawa. Kwa nini wameamua kuipeleka timu uwanjani wakati sisi tumemwambia timu isiende uwanjani? Kama watakuwa na sababu za msingi za kutueleza na zikatutosheleza, basi tunaweza tukaridhia. Tunaweza tukaridhia. Tukaridhia. Lakini kwa kuna sababu za msingi za kutueleza na zitutosheleze sisi watu wa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Lakini sio juu juu kama hivi. Sawa sawa. Yeye aligoma na sisi tunagoma. Yeye alisema anafuata utaratibu na sisi tunafuata utaratibu. Nini kilichomfanya leo aende kirahisi akubali mimi nacheza 25 kirahisi? Kapanga nini? Na huyo kigogo wake kapanga nini? Na kama unaambiwa tarehe 8 kigogo ndio lazimisha pale mpira wote kuharibika huyo kigogo. Na huyo kigogo ni wa upande wake. Huyo kigogo na hawajamtaja mpaka leo. Sisi tunamtaka huyo kigogo. Kigogo mbona anafichwa?
Kigogo anafichwa na nini na Yanga?
Watu wanaogopa lakini.
Anaogopa nini? Msemaji wa Yanga sikaambiwa atutajie. Msemaji wa Yanga sikaambiwa na Kasongo. TFF tayari alikama kishapasua jipu kwamba Kasongo alishamwambia wambane Kasongo na huyu, tuletewe taarifa wananchi. Unajua kuficha ficha taarifa, hichi kuficha ficha taarifa ndio maana unakuta mambo mengi kwenye nchi yetu yanaharibika. Toa taarifa hadharani, tufichie mtu hadharani, aanikwe mtu hadharani na sisi tumuanike. Sawa? Tumuanike. Hafai huko kwenye mpira, hafai kuongoza watu huyo. Sawa? Hata unaweza kukuta pengine kigogo pengine ni mtu waziri. Unaweza kutoa kigogo unaambiwa pengine ameshika wizara nyeti. Sasa huyo anatufaa huko kama anaenda kuwatenga wengine tena kwa amri namna hiyo.
Huyo hafai.
Wakati nchi yetu tunaishi kwa katiba, demokrasi na utaratibu wa sheria, sio kwa kulazimisha vitu na makidikteta. Huyu anafaa huyo kwa kiongozi.
Huyo hafai lakini.
Pale kile kitu kilichowekwa kile pesa zetu zitakuwa nakula tu huko. Kwa kutegemea udikteta wake.
Sawa mzee Jafari, tuhame hapo pia. Turejee kwenye vuguvugu la uchaguzi wa TFF kwa upande wa marais. Nimeona Ali Mai Tembele, lakini pia Dr. Mshindo Msolla na Wallace Karia. Hawa wamekuwa ni miongoni mwa wagombea ambao wanazungumzwa zaidi, kwa maana ya kwamba wao wana ushindani wanaoweza kumdondosha Wallace Karia, akitajwa Ali Mayay pamoja na Dr. Mshindo Msolla. Binafsi msimamo wako kama mzee Jafari, mwanachama wa Simba Sports Club, unadhani Wallace Karia pia bado mnamhitaji zaidi kwenye mpira wa Tanzania ama mnahitaji kupata changamoto mpya kwenye uongozi wake?
Kabisa. Pengine miaka 20 ijayo. Miaka 20 ijayo.
Aongoze miaka
20 ijayo. Bado tunamuhitaji miaka 20 ijayo. Hata hawa waliochukua fomu si mtu mwenye sifa ya kuiongoza TFF. Kati ya wale wanne waliochukua. Sawa, waliochukua fomu.
ndio.
Sawa, simuone hata mwenye sifa ya kuiongoza TFF.
Ali Mayay mara ya pili kama ya tatu anarudi.
Sione hata mwenye sifa ya kuongoza TFF. Nasema hivi, sione hata mwenye sifa ya kuongoza TFF.
Hata Mshindo Msolla.
Nasema hivi, sione hata mwenye sifa kama huyo unayemtaja, huyo uliomtaja, klabu simemshinda kule. Kama aliweza kuondoka, aliweza kuondolewa hata muda wake haujatimia, atakuja kutuongozea TFF. Kama huko alikotoka aliondolewa, mpaka alichaguliwa miaka 4 aiongoze klabu, lakini kaondolewa ndani ya miaka 2. Sawa sawa, mpaka amevunja katiba na yeye akakubali kuondoka, atakuja kutuongozea TFF. Atakuja kutuongozea TFF. Sawa sawa. Yeye inamfaa kazi yake ya ualimu kutoa lecture, ile akaenda kutoa lecture. Kama mkataba umekwisha kule chuo kikuu cha Sokoine au pale Mzumbe, akaombe tena mkataba mwingine. Sawa sawa, akafanye pale. Lakini kwenye TFF atuache.
Lakini Ali Mayay anaonekana na uthubutu na ana nia hiyo.
Kusubutu sio mbaya. Kusubutu sio mbaya. Bado naye anapikwa. Ali Mayay kwa sasa hivi kama ulivyosema, bado kwenye TFF hatoshi. Kwenye TFF bado hatoshi. Ila anatakiwa bado kuendelea kupata uzoefu kwanza. Kwa misimu ijayo anaweza katosha.
Lakini unamuona mbali anaweza akafanya kitu.
Lakini sio kwa wakati huu. Kwa misimu ijayo, sio kwa wakati huu. Sasa hivi anatakiwa kwanza aendelee kujifunza kupitia kwa Wallace Karia. Wallace Karia amefanya mambo mengi. Wallace Karia ametupeleka AFCON ya 4 tunakwenda. Wallace Karia amefanya Simba imeingia robo finali mara 6. Wallace Karia ameifanya Simba yani kwa chini ya uongozi wake. Simba imefika finali, Yanga Afrika imefika finali. Mpira umenyanyuka uko juu.
Umenyanyuka. Na matangazo yanakuja nchini.
Leo unatoa leo unawezaje kumtoa kirahisi rahisi namna hii ili ulete watu waje waharibu tushuke chini? Haiwezekani. Bado Wallace Karia anatakiwa. Mimi nasema Wallace Karia bado hajachukua fomu, aende akachukue fomu. Tuko nyuma yake na imani kabisa akichukua fomu hakuna mtu kumdondosha kati ya wale. Hawana uwezo. Wameanza tayari, wawili wameshaanza. Mwingine anasema atakwenda mahakamani. Yaani umechukua fomu.
Nitaka nikuulize hicho hicho mzangu.
Umechukua fomu unaanza kukimbilia mahakamani kutafuta nini? Si uoga huo? Umechukua fomu unaanza kukaa na waandishi wa habari. Mimi unajua nimekutana na changamoto. Hata kuna changamoto kabla hujaenda kuomba kura kwa watu. Unaanza kusema changamoto, yani kabla hujawafikia wajumbe kuomba kura.
Na kabla uongozi hujauanza pia.
Kabla hujawafikia wajumbe kwenda kueleza utaifanyia nini TFF, utaifanyia nini nchi ya Tanzania, utaufanyia nini mpira wa Tanzania. Unaanza tayari kukimbilia kutaka kutaka msaada kwa watu wa mpira ambao sisi tuende kupiga kura, wengi tuende kupiga kura. Sawa? Unaanza yani kutafuta lawama kabla wakati hujafanya kitu chochote.
Na ni kweli mzee wangu kwamba katika hawa viongozi ambao wanakwenda kuchukua fomu, kuna baadhi yao labda ni watu wametumwa na Young Africans kwenda kuhitaji kuweka viongozi wao kuanzia TFF na bodi ya ligi.
Sio siri. Sio siri. Na ndio maana ile hatucheze. Ile tarehe 25, ile tarehe 25 wamekubali kirahisi kwa sababu tayari kutaka kuweka watu wao. Au wote waliochukua fomu wao. Wote waliochukua fomu wao. Au wote waliochukua fomu, mwingine alipita kwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africa, mwingine alikuwa mchezaji wa Young Africans, au wengine wanachama na wajumbe ndani ya Young Africans. Kuna nani mmemkuta pale mtu anapenda Mtibwa au anapenda upande wapi? Wale wote wa Young Africa. Hata hicho hatuishi kwa namna hiyo. Kutaka kuweka tuweke pale viongozi wao watawafavor wao.
Viongozi ambao watawafavor.
Mpira hatuwezi kufika namna hiyo. Bado nyundo Wallace Karia. Wallace Karia is the best.
Neno lako sasa mzee Jafari kwa wale ambao wanakwenda kuchukua fomu na kutoa shutuma chafu kwa rais wa TFF, neno lako wewe kama mzee Jafari la kuwaambia, unawaambia kitu gani mpaka sasa?
Mimi ni washauri tu wajumbe wa mpira. Wajumbe wa mpira wanaokwenda kupiga, wajumbe wa mpira wanaotoka kwenye kamati ya TFF wanaokwenda kupiga kura, wasidanganyike. Wasidanganyike kabisa. Wallace Karia bado anahitajika kwenye mpira wa Tanzania. Bado anahitajika mpaka ifikie wakati wake sasa kwamba sasa akili imechoka, sasa tumepata mbadala wa kwenda kukaa pale ili mpira wetu waweze kutoka pale pochia Wallace Karia kwenda mbele. Sawa? Sio sasa hivi tudanganyike tu na hii mihemko. Maana sasa hivi tunadanganyika na mihemko, wanaweza kudanganyika na mihemko alafu wakaushusha mpira wetu zaidi. Wakaushusha sana. Tukatoka hapa tulipo tukaporomoka. Na waomba wakawe makini. Wakawe makini. Wallace Karia bado anahitajika. Tunamhitaji Wallace Karia, Wallace Karia. Sawa, hapa alipotufikisha bado atufikishe mbele zaidi. Pengine akiondoka katika 100% za kufika kwenye mpira wetu wa Tanzania, pengine ibaki 4% tu. Hayo amefikisha 96%, huyu mwingine hajamalizie kufika 100.
Pengine akipewa awamu nyingine, huenda kati ya Simba au Yanga akatuletea ubingwa aidha wa kombe la shirikisho ama la klabu bingwa.
Kabisa, kabisa. Umekuta hata uongozi wake Wallace Karia, kwa hawa wanaotaka kufanya majungu majungu ya kumuondoa huyo, fitna fitna. Rais wao amechaguliwa kuwa rais wa vilabu. Sawa, kwa maendeleo ya Wallace Karia, uongozi kwa Wallace Karia. Sawa, yeye mwenyewe amechaguliwa kwa mjumbe wa CAF. Kwa hiyo na sisi tunapita kule kuingia kwenye ofisi za CAF ili na sisi hatuna muda mrefu zaidi kuleta ubingwa wa shirikisho, ubingwa wa klabu bingwa. Kwa sababu tayari tuna watu kule, hata kama kuna makando kando yale yatajaribu kuzuiwa. Umemwona Berkane hapa, ubingwa aliochukua Berkane siku ya finali. Kama ni Berkane, Berkane angekuwa ya kawaida tu, alikuwa kombe analiacha hapa. Lakini kwa sababu amemtumia rais wake, ni kiongozi wa CAF, yuko ndani makamu wa rais, sawa sawa, na ana mambo mengi, pia waziri wa fedha wa Morocco na nini, kafanya firigisu nyingi, kapanga mpaka marefari, kapanga yeye, sawa sawa, kahamisha mpaka uwanja kwa nguvu yake, sawa.
Inabidi tutafute mtu kule.
Kuingiza kule watu, wajumbe wetu kuingia kule, kuna vitu watakuwa wanavikataa, lakini kukosa watu ndio maana kwa muda mwingi tunaumizwa. Kwa muda mwingi tunaumizwa. Kwa hiyo mimi nasema Wallace Karia bado tunamhitaji. Wallace Karia tunamhitaji. Sio mitano mingine, nimekwambia 20 mingine, 20 mingine, bado vipindi hapa karibu ni vitano. Awepo yeye katika vipindi vya miaka minne minne. Wajumbe wasitishike, na waagiza na waomba wajumbe wa TFF, wajumbe wanakwenda kupiga kura mikoani. Sawa, katika hawa waliochukua fomu na bado wengi wanaokuja, sioni anayetosha TFF. Sioni anayetosha TFF. Sawa sawa, Wallace Karia kachukue fomu, kachukue fomu. Kachukue fomu. Kama unaona pengine wamekiriti, sisi tutakutolea 500,000 kwa kuchukulia fomu tukuletee. Haina shida.
Mimi nimemaliza mzee.
Asante sana.